Maimamu ambao tuko hapa tuweze kuwafunza watoto wetu madrasa, elimu ambayo itakuwa ni ya kidini.
وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أضاءت من ظلمات شك بها، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعناه، وبآله كواكب آل من سواك غنى.
Wanaposoma hii ya dini na ile nyingine, inawasaidia, wanakuwa na silaha mbili katika maisha yao. Mbali na kuwa wanasoma masomo ya kawaida ya Kiingereza, lakini pia wasome masomo ya kidini. Haya ya kidini inamkuza kuwa na malezi ya kumjua Mungu wake, na mtoto anapokuwa akimjua Mungu wake, basi shida nyingi, ujambazi mwingi, fujo mbalimbali zitakwisha, manake atakuwa akimjua Mungu wake. Wito wangu tu ni kwamba tuweze kuungana na tuweze kuhubiri amani, tuwe kitu kimoja, tusiwe na fujo za hapa na pale, tusilumbane.
اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل هاد ما أمله فيك رجاء.
Tumeona pia baadhi ya misikiti kuna mizozo kati ya uongozi wa kamati labda na labda waumini.
وقد سألناك راجين مواهب
Tuomba kwamba tuwe kitu kimoja.
Na Islamu yote tuungane.
المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hakuna kitu zaidi kama upendo, vile Mungu na mtume anapenda watu yake.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hatuangalie huyu ni Mkristo, huyu ni huyu, yote ni moja, na katika hii yote moja tushikane.
Na kila mahala nitafanya bidii maulidi iingie, na nina maneno ambayo ningelizungumza hapa leo mbele ya watu, lakini kwa sababu ya wakati mimi sitazungumza, natafuta mahala maalum pa kuzungumza, na nikipata nafasi hiyo ya leo, insha Allah maulidi itakuwepo leo baadaye
Kwa majina mimi ni Ibrahim Saadallah, nikiwa kiongozi au imamu mkuu wa jimbo hili la Magharibi, ambapo tunaendesha kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kuongeza kwa yale ambayo wenzangu wamezungumza ni kwamba leo ni sikukuu kwetu sisi. Ni sikukuu kwa sababu tunasherehekea mazazi au kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
saa 1, si ndio? Hii maneno yangu kama nitakuwa mwepesi.
Kwa hivyo inapofika wakati wa ule mwezi au mwezi ambayo kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu mzima, sio Kenya peke yake, sio hapa Nyang'ori peke yake, ulimwengu mzima una sherehe kama hizi, wanasherehekea kitaifa, wanasherehekea kimkoa, wanasherehekea kiwilaya na hali kadhalika.
Abdallah Masanja, tafadhali angalia watu wametawadha wanataka kuswali. Abdallah na grupu yako please. Abdallah, Abdallah captain, watu wapate maji ya kutawadha, wanataka kuswali, wazee wanataka maji ya kutawadha, please, please.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana ndugu zetu na dada zetu wa hapa Nyang'ori kwa kuweza kudumisha hii sherehe, kwa sababu kwanza Nyang'ori ni katika miji ambayo kwamba huku kwetu bara ilipokea Uislamu mapema zaidi.
Okay. Please saidia. Saidia.
Historia ya Uislamu iliingia huku mapema zaidi, na ni miji ambayo kwamba imedumisha hiyo utamaduni na sifa za Uislamu mpaka leo. Kwa hivyo mimi nimefurahi kwa wao kuweza kuandaa hafla kama hii ili watoto wetu pia wapate kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajue huu ndio mwezi au ndio masiku ambayo kwamba alizaliwa ndani yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wamjue kwa sifa na kadhalika. Maana yake Maulid ni kusoma historia au maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lazima watoto wetu waweze kujua.